Woba ushaka kumenya amakuru nyayo, atomoye kandi ku gihe? Woba ushaka ibiganiro bigufasha gutahura isi turimwo? Kaze kuri Brighton ITV, aho amakuru ahurira n'ukuri. Dukora documentaire, inkuru zidasanzwe n'amakuru yizewe. Aha niho uzosanga inkuru zitavugwa ahandi, ibiganiro bituma wiga, wiyumvira kandi ugahindura uko ubona ibintu. Gira subscribe canke s'abonner kugira ibiganiro bigushikire ku gihe. Brighton ITV. Ku gihe.
Mambo vipi? Ni matumaini yangu kama hujambo kabisa popote pale ulipo, na mimi unavyoniona niko poa kabisa.
Woba ushaka ibiganiro bigufasha gutahura isi.
Ni wakati mwingine tena ambao tumejaliwa na Mwenyezi Mungu katika media ya Akejo. Leo katika kipindi cha Elimika na Akejo Media tupo na topic inayosema stadi za maisha. Bwana, ukisikia stadi za maisha unaelewa nini? So naomba uungane na mimi mwanzo mwisho katika darasa hili ambayo naenda kukufundisha wewe kijana ambaye ulikuwa hujui stadi za maisha, nikufundishe kuhusu stadi za maisha, uelewe stadi za maisha ni nini. Lakini pia tutaenda kuangalia kwenye stadi za maisha kuna vipengele kama kujitambua, kufanya maamuzi, kuhimili mihemko au kudhibiti hisia. Lakini pia tutaenda kuangalia pia mahusiano kwenye stadi za maisha, utatuaji wa migogoro, ubunifu, kufikiri kwa makini. Lakini pia hapo tunaenda kuona mawasiliano, ushupavu, mila na desturi. So ungana na mimi mwanzo mwisho. Ni mimi Felix nayekuletea vipindi kama hivi, vipindi vitamu, lakini pia nyuma ya kamera niko na Boris. Naomba sasa uungane na mimi mwanzo mwisho katika darasa hili. So mtu akikwambia stadi za maisha unaelewa nini? Yaani mfano mtu amekwambia stadi za maisha. Ukisikia stadi za maisha wanakwambia kwamba ni uwezo au ni ujuzi mtu anayeweza kujipangia ili afikie malengo. Maana yake ukisikia stadi za maisha ni kama uwezo au ujuzi ambao wewe kijana unayeniangalia unaweza kujipangia katika maisha yako, uishije ili uweze kufikia malengo, kwa sababu hakuna mtu anaishi hapa duniani bila kuwa na malengo au na mipango yoyote. Kwa hiyo ni elimu ambayo tunaenda kuipata hapa kwenye stadi za maisha, lakini pia ni mbinu au uwezo unaohitajika ili kumwezesha mtu kukabiliana vyema na matatizo mbalimbali katika maisha yake. Wanakwambia pia stadi za maisha ni mbinu au uwezo unaohitajika ili kumwezesha mtu au kijana kukabiliana vyema na matatizo mbalimbali katika maisha yake. Nadhani hapo nikisema hivyo utakuwa umenielewa zaidi. So, twende tukaangalie aina za stadi za maisha. Aina za stadi za maisha hapa kuna kujitambua, lakini pia kuna kufanya maamuzi kwenye stadi za maisha. Kwanza ujitambue, lakini pia kufanya maamuzi, kwa sababu tunajua binadamu wengi huenda wanashindwa kufikia malengo au kufanya kitu chochote kwa sababu wanashindwa kuchukua maamuzi. Labda anashindwa kuchukua maamuzi akasema, nikichukua haya maamuzi kesho itakuwaje, sijui nini, au labda nitaishije. Lakini katika kuchukua maamuzi ni faida mojawapo inayoweza kukusaidia kuishi kwa maisha bila shida. So lakini pia tutaenda kuangalia kipengele kinachosema kuhimili mihemko. Wewe kama kijana unahimilije mihemko yako, au labda unadhibitije hisia? Lakini pia kwenye stadi za maisha kuna mahusiano, na pia kwenye mahusiano hapo ndo ambapo kabisa huwa wengi wanashindwa kuchukua uamuzi na kuhimili mihemko. Tunaenda kuangalia pia katika stadi za maisha kuna kutatua migogoro kwa amani. Pale unapoona kwamba kuna changamoto fulani ambayo itahitajika, wewe kama kijana unatakiwa kutatua migogoro kwa amani ili uwe mfano wa kuigwa. Lakini pia kwenye stadi za maisha kuna kitu tunakiita ubunifu. Ubunifu ni kitu ambacho unaweza kubuni na kufikiri kikawa kitu ambacho kinaweza kukuletea faida ambacho kabisa watu hawakutegemea kwamba kinaweza kikatokea, au labda ni kitu ambacho unaweza kufikiria kikakuwea rahisi kufanya. Mfano unaweza kuchukua njia ukasema kwamba naenda, tuchukulie mfano, unaenda unanyosha barabara yote huku ukielekea town, tuseme useme kwamba unaenda na mguu, lakini ukaona nikinyosha barabara yote kufika huko town Kilomita zitakuwa nyingi, lakini kuna zile njia za shortcut ambazo ukipitia unaweza kufika kwa haraka na urahisi kuliko kupitia barabara yote. Ndio kitu ambacho tunakiita ubunifu. So, lakini pia kwenye stadi za maisha kuna kipengele ambacho tutakuja kuangalia ambacho kinaitwa kufikiri kwa makini. Sijui kama hapo unanielewa. Vijana wengi au binadamu walio wengi huenda tu kwenye kufikiria na kuchukua maamuzi wanakurupuka. So kabla ya kuchukua hatua au labda kuchukua maamuzi, fikiria kwanza kwa makini. Je, haya maamuzi ninayoenda kuyachukua yatakuwa ni ya ukweli au labda nitajikuta nimejiweka kwenye matatizo fulani? So kwenye stadi za maisha sasa kuna kufikiri kwa makini, lakini pia kwenye stadi za maisha kuna kipengele ambacho tunakiita ni mawasiliano. Kwenye mawasiliano hapo ni ile hali labda ya kupokea ujumbe na kutoa mfano tuseme kwamba wamekuletea ujumbe ambao ujumbe unatakiwa kupeleka mahali husika. Je, utaupelekaje? Kwa mfano kuna ujumbe mwingine ukishaupokea lazima uangalie namna ya kuupeleka. Inategemeana unampelekeaje yule mtu ujumbe. Yawezekana yule mtu ni kipofu haoni, lakini unajua namna ya kumwambia. Yawezekanaje ni anaona lakini hasikii, utajua namna ya kumpa huo ujumbe kwa kutumia vitendo. Yawezekana anaona na anasikia lakini anashindwa kuelewa kitu ambacho umempelekea kutokana na uzito wa ujumbe uliopeleka. Mfano kama ni mtu ambaye amefiwa, ni ngumu kupeleka ujumbe kwa vile ambavyo utakuwa we umeupokea. Lazima uangalie namna ya kupeleka huo ujumbe. So kumbe kwenye stadi za maisha pia kuna kipengele cha mawasiliano, lakini pia kuna ushupavu. Nikisema ushupavu hapo utakuwa umenielewa, lakini pia kwenye stadi za maisha tutakuja kuangalia mila na desturi. So moja kwa moja sasa bila kuchelewa, naomba tuangalie umuhimu wa stadi za maisha. Kwa nini tunajifunza stadi za maisha au kwa nini nakufundisha stadi za maisha? So, kwa nini stadi za maisha zimewekwa ili watu wazijue au labda watu wajue kuhusu stadi za maisha? Tukianza na kujitambua, kwa sababu binadamu kama binadamu lazima ujitambue. Ujitambue kabisa, ujiulize, mimi ni nani? Nataka nini? Naelekea wapi? Nilitoka wapi? Hapa nilipo ni wapi? Natakiwa kufanya nini ili niishi? Lazima binadamu kama binadamu kwanza ujitambue. So hii itakusaidia kujielewa tabia, uwezo na udhaifu ulionao ndani ya nafsi yako kwa ujumla. So unaweza kujua kwa kujitambua, kwa kujiuliza maswali kama yafuatayo, ambayo unaweza kujiuliza, mimi ni nani? Kwa kujitambua kwanza unaweza ukajiuliza hapo, mimi ni nani? Lakini pia unaweza kujiuliza pia, fikra na hisia zangu ni zipi? Yaani fikra zako wewe, nafsi yako ndani ya moyo wako, lakini pia ikiambatanisha na ubongo na akili ulizonazo, unafikiria, yani fikra zako ni nini? Au labda hisia zangu ni zipi? Lazima ujitambue kwa hilo, lakini pia lazima ujiulize swali kama hilo. Oh, tukisema mimi ni nani, kwanza unajijua. Mfano mimi naitwa Felix, najiuliza mimi ni nani kwenye hii dunia, mimi ni nani? Nina vision gani? Au kwa Kifaransa nina vizio gani? Ya? Nataka kufanya nini? Nataka niishije? Mimi Felix, hapa duniani nikiangalia kwa umri niliofikia na hatua ambayo nimefikia, natakiwa kufanya nini? Hapo sasa ndo unaanza kuchukua uamuzi. Kutokana na jinsi nilivyo au labda na kipaji nilicho nacho, kwa sababu binadamu tumejaliwa vipaji tofauti, lazima nifanye kitu ili nipate namna ya kuishi, kwa sababu lazima nitaandaa familia yangu ya kesho. Yawezekana bado wewe ni kijana, hujaingia kwenye ndoa, bado unatarajia kuolewa au unatarajia kuoa. Unajiuliza, je, katika mahusiano nilionayo na mpenzi wangu mimi nitafanya nini, au labda natakiwa kuishije kwenye mahusiano na mpenzi wangu, lakini pia mwelekeo wetu ni upi, naelekea wapi eh? Unaweza kujiuliza maswali kama hayo.
Lakini pia fikra na hisia zangu ni zipi? Nafikiria nini huko kwenye ndoa? Labda watoto nitakao wapata nitawaleaje? Inabidi sasa hapo ujitume, lazima utafute kitu cha kufanya. Huwezi kukaa kimaandazi wala ukae kizembezembe. Dunia ya sasa inaenda mwendo kasi. Tafuta kazi ya kufanya kijana, tafuta ajira, tafuta basi vitu vya kujiajiri we mwenyewe, tafuta ubunifu, eh? Tafuta kujua kile kitu ambacho ulikuwa hukijui ambacho kinaendana na mila na desturi. Lakini pia usijikite kwenye mambo ambayo yatakuletea hasara. Ukifuatilia mkumbo wa watu, mfano kama nyie wanawake, mnaona dunia ya sasa, unaweza kuona wasichana, unaona mwenzako anapendeza, anavaa vizuri, unataka kufuata nyayo zake. Ukimsogelea na kwambia, bwana, mimi ili nipate hivi vitu kwa hali ambayo nimefikia sasa hivi na ninajiuza. Lakini kujiuza sio kuzuri. Alafu kifuata mkumbo sasa itakuletea matatizo, kwa sababu huko matokeo yatakayokuja kukutokea ni yale yale, mimba ambayo ulikuwa huitarajii, au labda magonjwa ya zinaa ikiambatana na ukimwi, lakini pia inakuja kukutoa heshima. Jitambue sasa, ujiulize, fikra na hisia zangu ni zipi? Sijui hapo kama tuko tunaelewana ndugu zangu. Lazima wewe kijana kaa ujitambue kwanza, ujiulize fikra zangu na hisia zangu ni zipi, ndio uchukue sasa maamuzi. Usije ukafuatwa na mkumbo, hapana, kwa sababu mkumbo ni mbaya sana, unakupeleka sehemu mbaya sana. So lakini pia unaweza kujiuliza, nina nafasi gani katika maisha yangu na ndani ya jamii inayonizunguka na mbele ya Mwenyezi Mungu? Unaweza kujiuliza vitu kama hivyo, nina nafasi gani katika maisha yani katika hayo maisha yako wewe una nafasi gani? Unaweza kujiuliza kitu kama hiko. Unaona umelala, umeamka, umelala, umeamka, asubuhi umelala, umeamka. Huwezi kujiuliza katika maisha yako una nafasi gani? Je, ni namna gani unaweza kuhandle maisha yako? Sio tu unaona kwamba utaendelea kukaa kwa wazazi huku ukijua kwamba wazazi wanakupambania, unapata chakula, unaona wazazi wanakununulia mavazi, lakini unatakiwa kujiuliza wewe kama kijana, kwa sababu tunasema kwamba kijana wa leo ni taifa la kesho. Je, wewe ni taifa la kesho kivipi? Utakuwa taifa la kesho kwa kutegemea wazazi, au wewe lazima ujitume kwa kutafuta ili wazazi nao waje wakutegemee? Ushawahi kujiuliza kitu kama hiko? Una nafasi gani kwenye maisha yako eh? Au labda una nafasi gani kwenye jamii inayokuzunguka? Je, wewe ni kioo cha jamii au wewe ni mfano wa kuigwa katika jamii inayokuzunguka? Wanakuzungumzia vizuri? Watu wanakuona kama mfano wa kuigwa, au ni yule mtu unayepita tu, watu wakikuona wanasema fulani, fulani, yule fulani, ah. Kwa nini sasa wakuseme hivyo, wakuongelee hivyo? Una nafasi gani katika jamii inayokuzunguka? Jamii inayokuzunguka mnaishi nao kivipi yani? Katika maongezi yako, Katika hali yako unavyoishi katika jamii inayokuzunguka wewe wanakuonaje? Je, una tabia nzuri? Wewe ni mfano wa kuigwa au una tabia mbaya? Hata mtoto anakujua kwamba wewe ni cha wote. Ukipita wanasema kwamba fulani ni malaya, fulani ni mwizi, jamaa jambazi yule tunamuogopa mpaka tukimuona tunakimbia. Yeah, ushawahi kujiuliza kitu kama hiko? Una nafasi gani katika jamii inayokuzunguka? Lakini pia mbele ya Mwenyezi Mungu aliyekuumba, muumba mbingu na dunia, una nafasi gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Je, ushawahi kukaa na kufikiria katika maisha unayoyaishi? Ushawahi kukaa na kufikiria kwamba pamoja na unavyoishi, unaishi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu? Pumzi unazotoa ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Ukilala, ukiamka ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu unajua kabisa fika mtu akilala ni sawasawa na mtu ambaye amekufa. Tunakuwa tumepita kwenye usingizi wa umauti. Mungu tu anatufanyia fea, asubuhi anakuja kutuamsha. Ukiamka unachukua time angalau hata dakika 2 kusema asante Mungu kwa kuniamsha usiku wa leo, kwa sababu kuna wengine walitamani kufika hii siku lakini haukufika. Lakini pia mimi umenijalia na kunipa kibali cha kufika siku ya leo. Jina lako libarikiwe.
Na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu umeniamsha. Ninaomba tena uniongoze katika siku ya leo, nitende mema ambayo yanakustahili, uniepushe na mwovu shetani. Ushawahi kufikiria kitu kama hicho? Ukasema kabisa, Mungu naomba unisamehe dhambi zangu nilizofanya, naomba unihurumie kwa sababu mimi ni mwanadamu, naomba kunifundisha na kuenda katika nyayo zako, nifuate sheria na masharti ili niepuke na mwovu shetani. Naomba kunilinda na maadui, nilinde na yani mambo mengi ambayo unaweza kuzungumza na kumwambia Mungu, kwa sababu Mungu tunamweka wa kwanza katika maisha yetu. Lazima uchukue time, sio mpaka uende kanisani. Unaweza ukachukua muda ukaenda faragha, ukasema kabisa leo nataka nifanye mazungumzo na Mungu wangu, ukajifungia, ukafunga, ukawaambia nyumbani, labda kama nyumbani watakuita kuhusu chakula, unawaambia mimi leo sitokula, naomba mnisamee, nitashinda chumbani. Chukua muda, kaa, zungumza na Mungu wako. Vile unavyozungumza na Mungu wako kwa siri, na Mungu atakujibia kwa siri. Ushawahi kujiuliza kitu kama hicho? Una nafasi gani katika maisha yako? Maisha yako unayapa nafasi gani? Au labda maisha yako ya kiroho unayapa nafasi gani mbele ya Mungu? Ushawahi kukaa na kufikiria kitu kama hiko? Kwa sababu hatuwezi tu tukaishi kama wanyama, hatuwezi tukaishi kwa sababu sisi ni binadamu. Mungu ametupa akili za kufikiria. Mungu ametupa akili za kufikiria na kuchukua maamuzi na kutenda kitu ambacho unaona kabisa hiki kitu kinastahili. So chukua uamuzi sasa, umrudie Mungu wako. Kama ulikuwa huchukui muda wa kusali na kuomba, unaona kwenye stadi za maisha wametufundisha kabisa kwamba katika maisha yako unayapa nafasi gani, lakini pia Mwenyezi Mungu unampa nafasi gani katika maisha yako. Ni muda wako sasa wa kukaa na kufikiria na kuchukua uamuzi. Kama ulikuwa unaenda kinyume na haya ambayo nipo nakufundisha, mimi niko hapa kwa kukufundisha ili upate kuelewa kile ambacho ulikuwa hufanyeje, hukijui. Kwa sababu ninakupa tu mifano hai ambayo unaenda unaiona, unaenda unaiona, mifano ambayo unaenda unakutana nayo. Mfano unaona tu umeamka, upo vizuri, kichwa hakikuumi, unapumua, una nguvu, unaenda kwenye kazi, lakini huwezi kujifikiria ukasema mimi ni nani mpaka Mungu amenitendea hivi? Kwa nini mimi nimeamka nipo mzima, wakati kuna watu wengine bado wapo kule ICU hospitali wanapambania uhai wao. Wanapumulia oksijeni, wengine hawasimami, wengine wapo ICU hawajitambui wapo wapi, yaani wapo nusu kifo nusu kuishi, lakini bado wewe unapumua na unatembea. Ushawahi kujiuliza hicho kitu? Au labda hujawahi kutembea ukafika huko mamijini au labda hata mitaani tu ukakutana na watu ambao ni vipofu, hawaoni, waombaomba, wanaenda wanaombaomba, lakini wewe unaona. Ushawahi kujiuliza hicho kitu? Unakutana na mtu kabisa unaona ni kiwete, ni kilema, hasimami. Wengine kabisa wanawasukuma kwenye vile vibaskeli, lakini bado wewe upo hai, una nguvu, unatembea, una nguvu kabisa. Mwanaume umekamilika, una kila kitu. Mwanamke umekamilika, una kila kitu. Umeshawahi kujiuliza hicho kitu? Ushawahi kujiuliza kabisa kwa nini mimi niko hivi? Alafu ukafikiria kwa nini niko hivi? Ushawahi kuchukua time angalau kusema asante Mungu wangu kwa sababu umenipendelea. Kwa sababu wanakuambia hujafa hujaumbika, usimcheke mwanadamu. Hicho kitu sijui kama unakielewa. Wakikwambia hujafa hujaumbika, usimcheke mwanadamu. Nishawahi kuona kuna watu, nishawahi kuona mifano mingi kwenye hii darasa ya stadi za maisha. Kuna mtu anaweza kagombana na mtu ambaye anatembea na ulemavu, alafu wanapokuwa wanagombana au kutupiana maneno, unasikia anamwambia wewe kilema utanifanya nini? Tena wewe unayotembelea magongo wa kuniambia hivyo, naweza nikakuzabua sasa hivi, huna lolote, unataka nikupige tu ili unipe kesi tu. Yaani wewe utaniambia nini kilema? Lakini kumbuka hata yeye kuwa kilema hajataka ule ulemavu uliomtokea Unaweza ukakutokea wewe muda wowote, ili mradi na ili hali tu bado upo duniani na unaishi, hujui litakalo kukuta kesho. Na ndio maana wanakwambia hujafa hujaumbika, usimcheke mwanadamu kuliko umcheke, muonee huruma. Feel kama vile anavyo feel yeye, yani jisikie kabisa yale maumivu anayoyapata kwamba yani na wewe yanaweza kukutokea muda wowote. Na ndiyo maana mimi nakushauri chukua muda, kama umejaliwa kile kidogo ambacho umepata, chukua muda, nenda kusaidia wale ambao wanataka mahitaji maalum. Chukua muda, nenda hospitali, angalia watu, angalia wagonjwa. Kuna wengine pia wapo hospitali hawana hata watu wa kuangalia, familia imeshamwacha pale hospitali kwa sababu wameshindwa gharama za kulipia, wakasema huyu mtu tumemwacha tu. Unakuta mtu ni anaishi hospitali, hana mtu wa kumsaidia, hana msaada, yupo tu kitandani. Kwa nini sasa kama wewe unapumua na Mungu amekujalia, kwa nini usichukue muda wa kwenda kuangalia wasiojiweza?
Woba ushaka kumenya amakuru nyayo atomoye kandi ku gihe? Woba ushaka ibiganiro bigufasha gutahura isi turimwo? Kaze kuri Brighton ITV, aho amakuru ahurira n'ukuri. Dukora documentaire, inkuru zidasanzwe n'amakuru yizewe. Aha niho uzosanga inkuru zitavugwa ahandi, ibiganiro bituma wiga, wiyumvira kandi ugahindura uko ubona ibintu. Gira subscribe canke s'abonner kugira ibiganiro bigushikire ku gihe. Brighton ITV.